Negativity. I get offended with Christians who every day complain. Every day I dreamt bad. Every day I dreamt I'm going to die. I dreamt I'm going to die. Can I tell you what? Before your time, you'll be dead. Hallelujah. So tell yourself who you want to see yourself. Tell yourself the things that you want to see. Tell yourself on the journey to success is not about your friend, it's not about your neighbor, it's about you and yourself for you to get there. Rise up.
Karibu sana, karibu sana champion. Karibu sana wageni wangu, karibu sana Ruben, karibu sana Benson Mwansasu, Dr. Florian Gratian na Proscovia. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha saa 7 mchana.
Tumesha karibia, tumesha karibia. Bosi, kwema.
Yes, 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 kwema kabisa. Hiki ni kipindi cha pekee,
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Leo umeba
kipindi cha pekee kabisa.
Asante sana, asante sana, endelea kutuwasha, tuwashe, tuwashe, tuwashe.
Madam Valeria leo umeniotea leo 88.
Kimeshawaka leo. Tell yourself.
Umeniotea leo 88.
Sawa sawa, vile imekuingia.
Haya, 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 haya. Kwema lakini.
Kwema kabisa, karibuni, karibuni.
Haya, tuko pamoja.
Karibuni tukiwashe pamoja. Karibuni, karibuni. Kipindi chetu hiki cha mchana sijui mngependekeza kiingie muda gani, maana naona saa 7 kama vile watu hawawi wengi, wanakuja mwishoni mwishoni, au ndo hivyo hivyo niache. Sasa moja kwa moja nitakwenda bila kusubiri kabisa, niwaletee kipindi changu, kipindi chetu hiki cha mchana, kipindi cha pekee kabisa. Leo utakwenda kujifunza moja kwa moja fursa inayoitwa Omega Pro, kampuni inayoitwa Omega Pro, kampuni kubwa duniani ambayo imeamua kufanya watu wao millionaires kwa kutumia digital market, digital market za kipesa. Tukizungumzia forex market, tukizungumzia commodity market, tukizungumzia cryptocurrency market, tukizungumzia stock market, zote hizo ni digital platform ambapo mamillionaires duniani wanatengeneza pesa kabisa kwa dakika, kwa sekunde, kadiri mtu anavyotaka basi ndivyo anavyoweza. Cha msingi ni wewe kujua una participate vipi. Tukizungumzia hayo masoko, basi ni masoko makubwa duniani. Kama ukijua kwamba ni masoko ambayo yanazungusha pesa kubwa duniani. Ukizungumzia stock market, tunazungumzia stock market mfano London stock market, Tokyo stock market, yani ni stock market ambazo zina mzunguko wa billion of US dollar. Tukizungumzia cryptocurrency tunazungumzia trilioni 1 point something US dollar. Pesa ya dunia nzima iko inazunguka humo. Tukizungumzia forex basi tunakuwa tumezungumzia soko lenye mzunguko wa pesa trilioni 6.6. Hizo ni average trading per day. Kwa hiyo tunazungumzia masoko makubwa kabisa. Mkao wa kujiandaa, mkao wa kujua kwa namna gani na wewe uwe sehemu ya mkate wa pesa ya dunia nzima kabisa, kwa namna gani na wewe utachukua ya kwako kutoka huko, basi ni wewe kujua namna ya kuparticipate. Basi tukizungumzia leo hii, leo utaenda kujua Omega Pro ni nini, utaenda kujua Omega Pro Trading ecosystem awards na recognition mbalimbali. Ujumbe wa Omega Pro anakuambia learn, trade and earn. Usifanye biashara ambayo hujajifunza. Jifunze kwanza ndivyo uende kutrade pesa yako, thereafter you will earn, not lose. Sasa Omega Pro ni nini? Omega Pro is a multi-level company specialized in commodities and currencies market sector. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, inadili na masoko hayo makubwa ambayo ni digital platform. Kama haujawahi kuzalisha pesa basi ya dunia nzima, leo hii na wewe unaenda kutoka offline kuingia online na kupata sehemu ya pesa ilipo, sehemu ya pesa ilipo. Pesa ni ya mwanadamu na mwanadamu ni wewe, wala si mwingine. Lengo kubwa la Omega Pro ni kuhakikisha inafikia community kubwa, inatengeneza community au pool of people ambao wana trade forex sana sana, ili waweze kujipatia pesa hizo za online. Community iko inaendelea kupanuka, kuexpand, kuexpand mpaka sasa community ya Omega Pro ni zaidi ya milioni 2 mpaka sasa hivi ikideal na soko la forex market. Sasa kwa nini watu wanapenda kufanya biashara hizi za digital platform na Omega Pro? Hizi ndizo sababu kubwa kabisa ambazo zimefanya waweze kufanya hizo biashara basi na Omega Pro. Sababu moja kubwa, kaa ukijua kwamba Omega Pro ni kampuni kubwa duniani ambayo imeweza kutangazwa kwenye majarida mbalimbali, Forbes Magazine, Yahoo Finance, London Daily News, Business for Home. Hayo ni majarida makubwa kabisa. Wewe na mimi na watu ambao si hatujaleta impact kwenye jamii, huwezi kujikuta huku kwenye haya magazeti makubwa. Lakini Omega Pro inafanya kazi na wafanyabiashara mashuhuri ambao tunasema ni institutional trader ama brokers, ndo majina yao, au algo traders wanaodili na fund kubwa, wana manage mitaji mikubwa si chini ya trilioni za Kitanzania. Basi hao ndio ambao Omega Pro imechagua kufanya nao. Na hao watu wanapatikana wapi? Wanapatikana moja kwa moja kwenye system ya forex market ambako tayari wameshakuwa recommended duniani kuzungusha pesa za watu na mabenki na serikali vile vile. Wako chini ya taasisi ya fedha inaitwa Financial Conduct Authority, wako regulated, wako monitored kila siku. Lakini uzuri wa Omega Pro, kwa nini mimi na wewe na mwingine wanaojua forex wamependa kufanya kazi na Omega Pro, imekupa wewe dashboard ambapo unaweza ukaverify transaction wanazozifanya, kama wamepata faida, hasara, vyote unaweza kuona. Kwa kifupi, ni platform pekee ambayo imeweza kufanya hivyo, kuonesha wateja wao pesa inavyozunguka. Lakini kingine, Omega Pro inaweza kupandishia mtaji wako mpaka 300% endapo utaopt kuacha hela yako kwa miezi 16. Lakini hii 300% unaipata kwa sababu ya compounding interest, kwamba mapato nayo yanaingia kazini nayo yanapata faida kama alivyokuambia. Basi mwisho wa yote ukifika 300% mkataba wako unakuwa umefanya nini? Umestop. Hiki ndicho alichotuguarantee mimi na wewe na mwingine yote ambaye ameamua kufanya kazi na Omega Pro, lakini wao wanalipa kwa siku kabisa kabisa. Na kingine, tangu imeanza mwaka 2018 Omega Pro haijawahi kupata hasara. Mwezi hadi mwezi inatengeneza faida mpaka sasa hivi. Ukiangalia hata graph yake ina grow exponentially, not rapid, not straight, but it is growing exponentially. Ndivyo Omega Pro anavyotengeneza pesa. Lakini yeye amekuambia hivi, pesa yako hawezi kuiblock kwa sababu ni ya kwako. Yeye anavyo operate, ana operate kama benki, kwamba endapo tu umetoa hela yako wewe umeiweka Omega Pro kwenye system yao, basi pesa yako iko salama na hajaiblock. Wewe ukitaka kuichukua utakachochajiwa ni 30% ya mtaji wako uliouweka, na utachukua pesa yako kama kawaida. Lakini kingine, anamiliki benki kubwa ambayo ina na Mastercard, OMP benki ambayo ina na Mastercard. Hizi ndizo sababu kubwa ambazo zimefanya Omega Pro inapendwa na inaweza kukua kwa kasi. Ukiangalia kuanzia mwaka 2018 na Omega Pro kuwa na memba zaidi ya milioni 2.5 ni watu wengi sana. Yani kampuni imekuwa trusted sana. Na yeye anakuambia kwamba ili uweze kufanikiwa wewe sio mpaka uende kujifunza hicho kitu ukifanye, hapana. Wewe ni kutafuta expertise na kuangalia wanataka nini, ukaamua kuingia nao mzigoni. Kwa mfano, yeye alisema unataka kusafiri na ndege kwenda nchi fulani, hautakiwi kwenda kusomea urubani. Unachotakiwa ni wewe kuingia kwenye ndege, kwa sababu kuna mtu ambaye ameshapewa kibali, basi arushe ndege, ndiye tunayemwamini. Kwa hiyo tukiingia kwenye upande wa kutrade forex, hawa mabrokers na hawa expert traders tayari wana vibali vya kufanya hii shughuli na always wanafanyia mabenki na taasisi za kifedha, kwa sababu hawa watu ndio wenye mitaji mikubwa. Vibali vyao haviwaruhusu kuzungusha pesa chini ya dola milioni 10. Basi kaa ukijua, ndio maana sasa na Omega Pro amechagua kufanya nao kazi. Lakini community ya Omega Pro ni community ambayo walikutana na wakasajili Omega World Limited British Iceland, ambapo hapa community yao ni ya watu wanne ambao wamemanage kuwa na fund kubwa ya kuweza kutrade na hawa mabroker, lakini wakasema no, system yetu ita assist other people ambao watakuja kwa pool na kutengeneza na kuongezea mitaji ili wote tuweze kupata sawa na walichokugarantiwa na kulipa kama kawaida. Lakini ukija kingine, wana benki yao, hawataki tena kumwachia mtu hela zote. Kwa mfano, mtu ukifungua, ukiwa na kampuni lazima uwe na account number ya kumanage pesa zako ili kukusaidia ku verify mizunguko ya pesa na nini. Kwa hiyo wao walisema the benki inayotumika lazima iwe benki yao. Kwa kufanya hivi basi hakuna mtu ambaye anaweza kuwafilisi kwa namna yoyote ile. Basi wataendelea kuexpand na kuexpand kwa sababu wao ndo management halisi yenyewe. Lakini vile vile wana exchange ya kubadilisha pesa za kidijitali na pesa za nini, za cryptocurrency na pesa za makaratasi, ambao makao makuu yako Singapore. Kwa hiyo you can see kwamba ni kwa namna gani Omega Pro wameweza kukua na ni kwa namna gani kampuni ya Omega Pro ilivyo kubwa. Na ukitaka kuwapata kwenye Google, nenda moja kwa moja andika www.omegapro.world. Hapa ndipo unapowapata Omega Pro. Usiende kuandika .com wala usiende kutafuta kwenye Google review, bado hivyo utakutana na vingine. Wewe nenda kwa moja kwenye Google, type www.omegapro.world, utaletewa kampuni ya Omega Pro, utaisoma na utaangalia ni kwa namna gani ilivyo pana kampuni ya Omega Pro. Sasa unashiriki vipi kwenye hii kampuni? Unaweza vipi na wewe kuzalishiwa pesa yako? Ni wewe kununua license, wanakiita kibali cha kuweza kufanya kazi na hawa mabrokers, Origo Traders. Moja kwa moja pesa yako itaingia kwenye hii system ya Origo Traders, watakaa nayo siku 7 wakitrade bila kukulipa wewe wala Omega Pro. Baada ya hapo sasa ndivyo wataanza kurecharge akaunti yako kwa asilimia 0.4 ya pesa yako nzima, na hiyo asilimia inakuwa compounded. Basi tuziangalie kamishna zote za Omega Pro ambazo ameweza kuziweka. Compensation plan tunaita au commission plan kutoka kwenye Forex. Omega Pro from Origo Traders Fiat Expert wanakupa almost 300% kwa muda wa miezi 16, na ndipo hauta draw nini pesa yako. Sasa tuangalie wewe baada ya kuingia income inakujaje? Nimekwambia unalipwa asilimia 0.4 ya pesa yako. Umenunua kifurushi cha dola 500, basi wewe utalipwa asilimia 0.4 ambayo ni sawa na dola 2 kwa siku. Lakini kwa sababu unalipa compounding interest kwa mwezi itakuwa imejiaccumulate mpaka imekuwa 10% ya pesa yako. Maana yake wewe utapata dola ngapi? 50. Lakini kwa mwisho wa mkataba utapata utapata nini? Utapata dola 1500, mara tatu ya kile ulichokianza nacho. Kwa hiyo kuna activation fee ya dola 49 ambayo hii ni non refundable. Unakuwa umelipa system ya Omega Pro kwa wewe kukupa option ya kupata nini? Ya kupata hiyo faida kutoka kwenye Omega Pro. Hii kampuni wengine utasikia wanakuambia mbona inalipa kidogo? Mbona inalipa kidogo? It is kidogo lakini ni sustainable, ambapo ipo imekuwa designed to stay for future, not for today then tomorrow ikadisappear. Hapana, imekuwa designed to stay forever. You get kidogo kidogo, but it is your money. Na this money wewe uko allowed kuitoa kwenye system, umeruhusiwa kabisa kutoa. Wao minimum withdraw anayotoa ni dola 50, kiasi kwamba kumbe hata aliyeweka kifurushi cha dola 500 ana uwezo wa kutoa hela yake kila mwezi. Lakini once you don't withdraw, na hii 50 unayoipata kila mwezi nayo inakuwa inapata faida ya 0.45. Basi kwa namna hiyo sasa rate package maana yake return on investment itakuwa 4, itakuwa double double sasa, itakuwa double ya hii, ndiyo maana yake. Maana yake sasa mwisho wa mkataba unapata dola 3,000. Lakini ukiweka hii package inaitwa Pro Trader Trading Package Pro License, wewe utakuwa unapata dola 12. Unawekeza kifurushi cha dola 3,000, lakini kwa siku unapata dola 12, sawa na asilimia 4.0.4 ya hela yote hii uliyoweka. Kwa mwezi inakuwa dola 300 na mwisho wa mkataba dola 9,000. Lakini activation fee kama kawaida lazima iwepo ili wewe kukuwezesha kuweza kuendana na nini. Hii ndiyo faida unayoipata kwa kuweka hela yako kwa miezi 16 bila kuigusa. Lakini the good news ambayo ipo ni kwamba Omega Pro haitaenda mpaka miezi 16 endapo wewe kama withdraw, bali miezi itapungua. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hichi kifurushi cha dola 10,000 ukiweka kaa ukijua utapata dola 40 kwa siku kwa mwezi $1,000, kwa baada ya mkataba $30,000. Ndivyo maisha ya huko jinsi yalivyo Omega Pro. Na the highest package inaitwa VIP package ambayo yenyewe ni $50,000, lakini vile vile hii ya $50,000, kumbuka umelala haujafanya chochote, hela yako kwa sababu tu umeiweka kwenye system ya Omega Pro, basi itakupa $200 kwa siku. Hii ni pesa nzuri sana kabisa, ni pesa ambayo haujatoa jasho. Kuna maprofessional ambao tayari wako wanaizalisha na wewe unaingiza income kama kawaida kila kukicha. Hiyo ndio Omega Pro bwana, kwamba you make money while you are sleeping. Kwa hiyo ukisikiaga tunasema make money while you are sleeping, ndio Omega Pro, wala si sehemu nyingine, ndipo panatufanya tunafanya Omega Pro. Sasa mtu mwingine atajiuliza kama hii kampuni ya Omega Pro inatoa 10% ya mtaji mzima ambayo ni asilimia ambayo ni $5,000 kwa mwezi, mfano kifurushi cha $50,000. Je, inaendaendaje kuwa 150%, yani kuwa $150 ndani ya miezi 16? Kwa sababu kwa lugha nyepesi maana yake ni 5,000 mara 16. Ukisema 5,000 mara 16, faida haiwezi kuja hii, lakini kwa sababu ya compounding interest, kumbe mwezi wa kwanza ulivyopata hivi na hii hapa imeendelea, imekuja kuongezea $500 nyingine kwa mwezi. Kumbe mwezi mwingine utapata $5,500, tena sio $5,000 tu. It keeps increasing mpaka kinaeleweka. Aliyegundua compounding interest anaitwa Albert Einstein. Huyu ni mwana mahesabu ambaye aliweza kugundua formula zote za hesabu tunazosoma leo hii, lakini ndiye ambaye ameweza alizungumza akajua once you understand compounding interest utaipata. Alisema kwamba compounding interest is the eighth wonder of the world. He who understands it earns it, who doesn't pays it. Bado akaenda kusema it is the most powerful force and the most fundamental method of wealth building and requires the least amount of effort. Kwamba yani wewe unatengeneza pesa bila kutumia nguvu yoyote ile. Cha msingi ni wewe kuelewa compounding interest jinsi inavyofanya kazi. Huyu ndo Albert Einstein. Kwa hiyo kaa ukijua humu duniani maisha jinsi yalivyo, compounding interest ina option mbili tu: uelewe uipate, usielewe uilipe. Sasa kwa kuwekeza pesa zako na Omega Pro, kumbe Omega Pro jinsi inavyofanya kazi, siwezi kuacha pesa yangu kwenye system ya pesa kama ya benki au ya M-Pesa au popote. Hela yote ambayo mimi sina matumizi nayo inatakiwa kukaa kwenye system ya Omega Pro ambako inaniongezea cha kuongezea. Hebu angalia hii story ya mfalme ambaye hakuelewa compounding interest. Alikuja kumlipa huyu kijana mapesa mengi sana. Contract yao ilikuwa ni mwezi mmoja tu, kwamba amlipe kila siku 0.01 kwa sababu tu amemtafsiri ndoto. Yeye akaiona hela ndogo. Alivyolipa kwa siku 15 akalipa $163. Akaona huyu kijana naye mjinga kweli kweli. Lakini alivyoendelea kulipa alikuja kulipa $5,368,709 na senti 12 juu. Hii ni effect ya compounding nini interest. Kwa sababu aliambiwa anachokilipa leo kesho yake kiwe mara mbili. Sasa hii ndiyo effect ya compounding nini interest. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba ni ajabu la nane la dunia, ni kweli ni ajabu la nane la dunia. Sasa tuone jinsi jinsi inavyokuwa. Omega Pro inalipa kila siku. Omega Pro unaweza kuwithdraw kila siku endapo umetaka. Omega Pro vile vile inakupa mpaka 30% kwa mwezi, itategemea hela yako imekaa kwa muda gani, kwa sababu ya compounding nini interest. Lakini mwisho wa yote expected return ni 300%, not more than 300% ya package ambayo umeingiza kwenye Omega Pro, ambapo sasa mwezi wa nane package uliyoiwekeza inakuwa imerudi kwa 100%. Mwezi wa 13 basi 200% na mpaka huku mwisho ndo 300%. Hii 300% inakuwa imekurudi na kile ulichoanza nacho, ndivyo mnakuwa mmemalizana Omega Pro. Sasa tuone wewe ukiamua kufanya kazi na Omega Pro ukasema mimi sitatoa hela yangu, nitahakikisha inakaa kwenye system.
Moja kwa moja, basi kumbe wewe ndio hivi Financial Intelligence for Year Compounding Income Plan. Wewe ukiamua kufanya kwa mwaka, kumbe hii bonus wanayotoa Omega Pro hapa, expected life cycle ya hizi package ni miezi 14. Kama wewe haujafanya any withdraw kutoka kwenye system, basi kaa ukijua kwamba wewe ndani ya miezi 14 kamili unakuwa umekamilisha mkataba wako wa asilimia ngapi? 300. Kwa hiyo hebu ona hapa jinsi ilivyo. Nizungumzia kifurushi cha dola 10,000, utapata dola 30,000, utapata dola 90,000 kwa mkataba wa pili. Kwa mkataba wa tatu utapata dola 240,000, kwa mkataba wa tatu utapata dola 800,000, wa nne utapata dola 810,000, kwa mkataba wa tano utapata dola 2,400,000 na ngapi? Na 30. Sasa hii package ndio hii hapa ya milioni 25 26 ya Kiswahili, ambayo hiyo miaka 5 kumbe wewe utakuwa umeingiza B sita point mia tatu na ngapi, yani ni bilioni 6 na milioni 318. You can imagine kwamba ni wapi wewe ambako unaweza ukaweka hela yako ikakuzalishia hivi na milioni 26. Je, ni wangapi wanayo na ni wangapi wana access nayo? Endapo umewapa hii opportunity, basi wewe utakuwa umewasaidia wao kutengeneza pesa. Leo hii kuna watu ambao wamejamu na ndoto zao miaka hadi miaka, wengine mpaka hata kuzeeka wamezeeka, hawajawatimiza ndoto hata moja. Wana change kazi, wanatoka wanafanya kazi, anafanya hii, hiyo yote ni kutafuta kuongeza kipato, labda aweze kutimiza ndoto zake, lakini imeshindikana. Kumbe wewe mwenye problem kama hiyo, ukija kwenye Omega Pro, kaa ukijua hiyo shida itakuwa solved. Imagine hata kifurushi cha 1,300,000 una uwezo wa kutengeneza milioni 315 na milioni 9 kwa muda tu wa miaka 5. Kwa hiyo this company is more amazing. Nakwambia kwamba ni amazing company ndiyo ambayo imetufanya sisi tunaweza kufanikiwa kutoka kwenye hii biashara. Lakini watu wengine watajiuliza, hii kampuni kwani yenyewe inafanya nini mpaka iweze kufanikisha hii biashara? Kumbuka kama nilivyokuambia kwamba wanazungusha pesa kwenye financial market kwa kiwango kikubwa sana, ambapo wanapata faida. Na kumbuka kwenye financial market ambayo ni ya forex, pesa ya Omega, pesa inapatikana chapuchapu ndani ya sekunde, dakika, unaweza ukaingia ukapata au ukakosa. Hii yenyewe inategemea sasa na wewe jinsi elimu ulionayo kuhusiana na hiyo. Na ndio maana sasa Omega Pro ikasema no, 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 no. Sisi hatuwezi kuchukua mitaji ya watu na tukaanza kufanya kazi wenyewe, bali tutafanya kazi na maprofessional ambao ni nini? Ni brokers. Sasa hili soko la forex wewe lielewe tu vizuri kwamba ukilala tu ukaamka, inaitwa liquid financial market, kwamba you can jump in, you can jump out, na ukatengeneza profit au ukatengeneza loss. Ni trilioni 6.6 volume ambayo inakuwa traded ndani ya hili soko, lakini kihistoria lipo. Mwingine anakueleza hii kampuni ikifa na hela zangu. Mimi nakwambia haitakufa na hela zako, kwa sababu pesa inakozungusha pesa ni kwamba ni wapi? Ni kwenye soko ambalo lina proven recession proof. Miaka nenda rudi, tangu miaka 1800 na kitu huko lipo, halijawahi kufutika. Exchange za hela kila siku mmeona watu wanakuja hapa Tanzania wana exchange pesa zao, wewe wa Tanzania wanasafiri wana exchange pesa zao. Kwa hiyo exchange ya pesa haitaisha leo wala kesho. Hicho mimi ndicho kinachonipa comfortability. Lakini kitu kingine, hili soko linafanya kazi 24 hours for 5 days ndani ya wiki. Lakini vile vile kutokana na experience na za watu ambao wamefanya hizi forex, basi nasema kwamba kuna risk management strategy ambayo Omega Pro wametumia ili waweze kumanage fund ya watu. Risk ya kwanza walioitumia, risk strategy, wamesema no, for us we are not going to trade for ourselves, but we are going to trade with brokers. Sasa who is brokers? Understand, huyu ni participant mkubwa kwenye soko la forex. Kama nilivyokuambia, yuko registered, yuko regulated na Financial Conduct Authority, lakini vile vile kibali chake ni cha kumanage mtaji wa milioni 10. Kwa kifupi, wanaoweza kumafford ni mabilionaires na mabilionaires, ni mabenki na serikali.
Ukisikia sijui serikali sijui imewekeza kwenye vitu gani, inawekeza kwenye pesa, inapata hela. Sijui mabenki, lete pesa zako deposit, ndo huku huku wanawekeza, wanazungusha pesa. Kwa hiyo ndo kazi ya broker, na Omega Pro ndiye anayedili naye huyu mtu anaye manage hivi, ambaye kwanza ana experience, ana knowledge, ana use technology AI. Leo hii kuna teknolojia zinaitwa artificial intelligence. Kwa hiyo hizi ndizo anazozitumia ili kuhakikisha ana manage. Leo umeshuhudia ukisafiri ukawa umetumia Google Map direction, itakudirect in 5 km, sijui turn left, sijui turn right, mpaka kana kufikisha. Those are digital robot ambazo zimekuwa installed ili kukudirect. Sasa na wao wakizitumia kwenye trading, inamwambia for this moment buy USD against pound, buy Japanese yen against this, buy this against this. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia. Hawa ndio mabroka wenye uwezo huo kabisa kabisa. Kwa hiyo na sisi kwa sababu Omega Pro imeshakuwa registered kudeal na hizi sekta mbalimbali na ikatupa opportunity, that's why na sisi tumemanage kufanya kazi na hawa. Lakini matrader ni mtu yoyote, hata wewe kama una mtaji mdogo kuanzia dola 10 unaweza ukaingia sokoni na ukafanya kazi na unapata access kutoka kwa nani? Kwa broker, ambaye broker huyo huyo ndio yuko busy, mimi ana manage hela yangu, wewe unaenda ila kufungulia account ufanye mwenyewe, ukikosa ukose, ukipata upate. Wakati huo mimi yangu yuko anazungusha, anavyopata ananilipa. Kwa hiyo huyo ndo broker, na hizi ndio sababu kubwa zinazomfanya nanili trader anakuwa loser na broker anakuwa gainer, kwamba capital wanadili na capital kubwa, knowledge wanayo, experience wanayo, teknolojia wanazo, economic na political issue they are aware, kwa sababu ya hii technology kwanza inawasaidia. Internet speed sasa hivi wanatumia 5G na wako kwenye ma internet servers, wakigusa tu kitu kinatiki, kitu kinatiki. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyoamua. Kwa hiyo once you unatakiwa kufanikiwa, ndio hapo sasa mmiliki wa hii kampuni aliweza kusema hivi kwamba kufanikiwa wewe sio mpaka wewe uende kusoma. Leo hii nataka mimi kuwa na hospitali, sio kwamba niende kusoma udaktari ndo nifungue hospitali. No, I need capital. I will employ those professionals ambao ni professional doctor, they will work on behalf of me. Kwa hiyo ni concept tu kwamba once you have money, wao walidecide, na ndo wao hapa walidecide kabisa kwamba okay, we have money already, can we trade ourselves? Dilawa akasema no, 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 because yeye alikuwa forex trader wa miaka 7, akasema trading yourself is a job. Kwa hiyo kama lengo ni kufikia watu, why don't we give people opportunity? Wakaleta watu, hata sisi tukaanza kutafuta watu wa kuinvest moja kwa moja kwenye system yetu. Brokers, they take care for everything because ndio kazi yao wao, alafu sisi then we will be financially free. Kwa hiyo in this world you have to understand how things work, na ndicho mimi nina furaha sana kufanya kazi na hao watu ambao wanajielewa. Andreas Zagas ndio CEO wa hii kampuni, ni economist, ni system engineer, ni businessman from Sweden. Huyu ni chief executive network officer, ni forex trader, ni businessman from Germany. Maxim yeye ni strategic advisor kwenye kampuni ya Omega Pro, ni businessman, ni certified coach kwenye masuala ya network marketing na yuko anaishi USA. Kwa hiyo you can imagine chochote walichokifanya wana knowledge behind ambayo inawa backup. That's why Omega Pro ni strong company. Yani hawatetereki kwa lolote kwa sababu they have knowledge how things work. Kwa hiyo wamejump in kwenye market wakiwa wanajua risk associated, wakiwa wanajua kila kitu. Mfano, kitu cha kwanza ambacho tuliuliza, why online business zina collapse na wakati unakuta they do business? Maswali mengine yalikuwa vision ya mwenye kampuni, lakini cha pili mabenki na yenyewe yanachangia kufilisi watu. Sasa wao ndo maana waliingia na nini? Na benki yao. Benki yao ina Mastercard, benki yao ni FCA regulated, benki yao ni private bank, benki yao inafanya transaction zote, Swift, SEPA na transaction. Omega Pro, for exclusive Omega Pro member. Lakini vile vile hii benki iko connected moja kwa moja. Kumbuka nimekuambia wana exchange yao ambayo iko Singapore. Basi iko connected na inaweza ikafanya miamala moja kwa moja, fiat to crypto, crypto to fiat, moja kwa moja inafanya exchange. Tukizungumzia exchange, nadhani unaelewa. Kwa watu wanao understand Bitcoin, naweza nikasema it is like Binance, it is like local Bitcoins, these are exchange of Omega Pro ya kwao inaitwa OMP Money. Lakini vile vile kingine wakadraw roadmap, wanatoka wapi na wanaelekea wapi. Hivi vyote waliweza kuvifanya kama walivyovisema. Mfano, mwaka 2019 ndo waliingia public, wakaweza kuexpand Latin America, Africa na India. Kwa Afrika wenzetu wa Nigeria ndio waliwahi kupata opportunity na wamefanikiwa sana sana sana, lakini walisambaa mpaka sasa hivi wako nchi zaidi ya 100. Lakini mwaka 2020 wakaexpand kwenye mabara mengine Europe na Asia, lakini vile vile wakabecome institutional trading company. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutrade na hawa mabroka, basi walijikuta na wenyewe wanafanikisha walivyoomba kibali cha kuwa institutional trading company, wakapata moja kwa moja. Now they are institutional trading company, hao ndio Omega Pro. Lakini kingine wakalaunch crypto trading, wakalaunch mikutano mbalimbali, wakaanza kurecognize member wao ambao wamefanya vizuri kwenye mataifa tofauti tofauti, wakaexpand wakaingia Dubai mwaka 2021. At the earliest stage wakaweza kulaunch benki yao worldwide, wakaweza kulaunch crypto exchange yao, lakini wakafanya mikutano mbalimbali. Kingine wakapredict member milioni 1 and above, lakini kingine wakaendelea kusema wanaendelea ku expand kwenye another sector. Nowadays wako kwenye sekta zingine wanafanya commodity market, stock market kama nilivyokufundisha tangu mwanzo, au ndio Omega Pro. Mwaka 2022 wanakwenda kwenda kwenye launch new financial market ambayo inahusiana na real estate, loans and smart contract, regulated hedge fund. Yani upande wa finance wote wanahakikisha wanaumaliza. Wamepredict member milioni 3, lakini sasa hivi tumeshazidi member milioni 2 na tuko katikati ya mwaka. In short, naweza nikasema kwamba before the end of this mwaka basi wanaweza wakawa wamefanikisha lengo lao. Lakini kingine wamesema mwaka 2023 wanaenda kuwa registered kwenye Frankfurt Stock Exchange, ambako hii ni sehemu kubwa ambako makampuni makubwa yanauza share zao. Kwa hiyo Omega Pro itaenda kuuza share kama Facebook wanavyouza share, kama Amazon, kama vikampuni vyote hivyo unavyoona namna vinauza share. Kwa hiyo hapo kampuni ya Omega Pro ndio itaanza kuvuma na kuvuma na kuvuma. Make sure kabla haijaingia huko na wewe at least umemake a lot of money. Lakini kingine itaendelea kuexpand kwenye financial market na imepredict members watakao wanatumia benki yao ya OMP Money na zile kadi wao wamefika zaidi ya milioni 2 and above. Kumbuka even the bank itself it is another business. Ukitaka kutumia kadi yao mpaka uinunue dola 500. Sasa another commission structure. Omega Pro haijanyamaza wala haijakunyamazia wewe ambao umeamua kuwa mteja wao. Wanakuambia nenda uambie watu ulichokielewa, nenda uambie watu Omega Pro inakupa nini, basi tutakulipa kutokana na kuwapa watu taarifa ili watuongezee mtaji wetu. But what we need to help one another, watu mmoja mmoja baada ya mwingine waweze na wenyewe kufaidika na hizi pesa ambazo waga zinazunguka miaka nenda rudi, hawajawahi kufaidika, zimeishia kuwa pesa za matajiri na mabenki. Basi nenda waambie watu cha kufanya, na sisi tutakulipa direct bonus ya 7%, network bonus ya 10%, tutakupa leadership pool, tutaanza kushare profit ya kampuni na wewe. Lakini vile vile yale mapato yako tutaendelea kuwekezea 30%, inaitwa 70/30 rule, ambayo 30% wanaweka kwenye nini? Kwenye passive wallet kama nilivyosema, 7% utapewa kama hivi. Umepata mtu ameingiza milioni 26, basi 1,800,000 na 820,000, wewe hiyo ni pesa yako. Kwa hiyo ni 7% kama unavyoona ya kifurushi cha mtu ambacho anakuwa ameingia nacho. Na hii 10% inapatikanaje? Watu wako wa kwanza watakupa 7%, lakini huyu naye akileta watu wake wa kumpa 7%, basi wewe utaanza kupokea team bonus. Ndivyo system inavyofanya kazi, na team bonus hiyo utapokea kwa upande ambao ni mdogo. Kwa kifupi tunasema upande wenye volume chache. Na hizo volume ni nini? Ni vile vifurushi vya wateja wanavyoingiza, kwa sababu one volume ni sawa na $1. Kwa hiyo vifurushi vya wateja wanavyoingiza ndizo volume ambazo zinakuja kwenye system, na wewe unajipatia hapo 10% kwenye upande ambao unakuja ni mdogo. Na haya malipo yanafanyika siku ya Jumatatu. Kwa lugha nyepesi tunasema it is happy Monday. Happy Monday.
Hiyo ndio Omega Pro jinsi inavyofanya kazi. Lakini kitu kingine, hii ni kufanyia tu analysis kwamba hii ya two brings two, yani wawili wakaleta wawili, wawili wakaleta wawili wao. What you need unavyoingia kwenye hii biashara, you need only two people, na uambie na wao walete two people. The same information, let it flow. Kama ilivyo ndivyo inavyokuwa. Kama uko kwenye hii call hujawahi kuleta wawili wako, hebu struggle, lete wawili wako na uambie hao wawili wako walete wawili, na wale watakaoleta wawili waambie walete wawili. Ndio ishi hapa kwamba wawili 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 mpaka kinaeleweka. Lakini hata Mungu mwenyewe aliumba viumbe viwili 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 viwili. Kwa hiyo wawili wawili ndio impact. Leo hii dunia nzima imejaa, dunia na vyote vilivyomo vimejaa. Mungu alijua, hata Mungu mwenyewe alijua kwamba power of two, power of two inaweza ikakufanyia maajabu maajabu na maajabu. Aliumbwa Adam na Eva, lakini sasa hivi ulimwengu, people who can bring food on table, 7.8 billion people. Hao ndo watu ambao wanaweza kuleta chakula mezani ulimwengu mzima, lakini wanadamu wa kwanza alikuwa Adam na Eva. Kwa hiyo power of two, power of two, na wewe unaweza ukakufanya ukatengeneza ukawa bilionea kutoka power of two. Na hapa nimetoa mfano mdogo tu wa shilingi za Kitanzania 1,300,000. Yaani ndo hao wateja hao tu ndo watafute. Hebu angalia roadmap. Hao wakiletana, maana yake system inaendelea kugrow. Wawili wameleta wawili wake, wawili wameleta wawili wake, unaona mapato yanavyoongezeka: 260,000, 520,000, 1,040,000, 2,080,000, 4,160,000, 800,320,000, 16,640,000, 32,000,000. Hiyo ni power of two. Power of two, two brings two, two brings two. Kila mtu ana bring watu wake wawili. Kumbe hapa tukasema kama hii kitu imefanyika kwa wiki, kila wiki, kila wiki, na kisha two bring two means utakuwa na watu 4,900, na hawa watu watakuingizia wewe, watakuwa wamekuingizia wewe shilingi za Kitanzania 532,220,000. Kwa hiyo ukiona watu wanaokazana kutafuta watu kuleta kwenye hii biashara, one day don't call them those names, eh? Kwa sababu inategemea wawili wake wamekuja kujaje na akatengeneza crazy money, akatimiza malengo yake. Usimuite yale majina ya watu walioshindwa kujidadafua kulingana na ulimwengu huu, wakaanza kuitana majina vibaya. Hii ni kampuni ya Omega Pro na haya mapato inayalipa kutokana kwenye profiti zao. Ni pesa ambazo wamezitenga kwa ajili ya matangazo, watu watakavyotangaziana waweze kula. Sasa lakini mpaka unafika hapa, wewe unakuwa umemanage hicho cheo unachokuwa umekifikia, kinakuwa kinaitwa Black Diamond, ambacho kinakuingizia pesa ile ambayo inaitwa leadership pool, utaifikia 7,800,000. Unaweza ukaingiza kila mwezi kama income ambayo inaitwa leadership pool, yani maana yake unakuwa kwenye hii pool 3. Pool 3, wote waliofikia pool 3 wakitengeneza haya mapato, kampuni inawaingizia 7,800,000. Kwa kifupi, mimi huu mshahara na uhitaji, ninakuomba na wewe uhitaji, kila mtu auhitaji, tuweze kupata hizi pesa za Omega Pro ambazo ameamua kutupa tu, tuendelee kujifunza ili tuweze kunini. Anatoa 1% ya mauzo yote yaliyofanyika kwenye kampuni ndani ya mwezi, ndiyo 1%. Kwa hiyo na wewe kama umetengeneza hizi pointi 16,000 kwa 24,000 utapata 1%. 60,000 kwa 90 utapata 1%. Hiyo kila mwezi, kila ukimanage kutengeneza haya mauzo, basi wewe ukawa ukijua hizi pesa zinakuhusu. Lakini kuna bonus nyingine ambayo inaitwa 70-30 rule, ambayo hii nayo inakupa malipo. Tunavyosema Happy Monday, assume today umepata hizi hapa, basi wewe kampuni moja kwa moja inakugawanishia 70% zinaingia kwenye e-wallet, means it is your money, na 30% zinaingia kwenye passive wallet, ambayo hiyo passive wallet inaanza kuingizia bonus kila mwezi 10% 10% kwa muda wa miezi 12. Baada ya hapo unarudishiwa pesa yako na cha juu kikiwepo, basi unaambiwa kwamba you are making money, make money. Kwa sababu gani? Manetiweka ama hawa people who bring people in business mara nyingi waga najisahau. Kwa hiyo kampuni inakusaidia wewe kuwekezea ili uweze kutengeneza pesa nyingine. Lakini nizungumze kwamba wewe unaingiaje, unatoaje pesa yako? Basi ndo kama hivi ambavyo unaweza kuingia. Tunanunuaga Bitcoin, Ethereum, USDT, hizi zote ni digital dollar. Tunaingia kwenye kampuni ya Omega Pro, tunailipa Omega Pro na ni kitendo cha chapu chapu. Makao makuu ya kampuni yako UK, lakini tukiwa hapa Tanzania basi tunaweza kuingiza pesa zetu kwenye kampuni ya Omega Pro. Lakini vile vile tunaweza kuingiza tena kwa sababu wote tunaofanya business hii tumefanywa mawakala na Omega Pro. Kumbe tunaweza tuka exchange, wewe unayeingia tukakuingizia kwenye akaunti yako na sisi tukawa tumetoa pesa zetu kwenye system kama M-Pesa wakala au Tigo Pesa wakala anachokifanya. Kingine wana benki yao, lakini hizo ndo njia za kuingia za kutoa ni Bitcoin, Mastercard na Local Bit na Local Wallet ambayo ni Local Exchange, kama nilivyokuambia kwamba tunatoa kabisa kwa design hiyo kwa njia ya kutumiana. Ambaye ameshaonja hizi hela najua ana cha kusema kabisa kabisa. Sasa kabla sijakwenda huko nikuoneshe tu kwamba Happy Monday waga inakuwaje Happy Monday. Kwa sababu nimezungumza sana. Twende tuone kwamba Happy Monday waga inakuwaje. Nimezungumza kwamba kampuni inavyolipa siku ya Jumatatu, sisi kwetu ni Happy Monday, sio Blue Monday. Kumbe moja kwa moja anakuja kulogin kwenye system ya Omega Pro. Nitalogin kwenye akaunti yangu hii, nitaweka hapa ni password ilishajiweka kwa sababu kompyuta ni yangu naitumia kila siku, basi nimeweka inikumbushe, then ninaandika hizi namba zinazoonekana hapo kama zilivyoandikwa hapo, ili niweze kunaniliu, niweze kuingia kwenye system. Kwa hiyo tukizungumzia Happy Monday, system ya Omega Pro imekaa hivi. Imekaa hivi kabisa. Hii ndio system ya nini ya Omega Pro. Nimekuambia ina deal na forex, ina benki yake kama ilivyo, kingine ina exchanger, lakini kingine inasaidia watu hata wasiojiweza, yatima na wenye shida mbalimbali, ni kitengo chake hicho, ina contribute. Kwa moja kwa moja naenda kwenye forex kwa sababu ndiko tuliko wekeza pesa zetu kwenye nini? Kwenye forex. Kwa hiyo system imekaa hivi, system ya nini? Ya Omega Pro. Hii akaunti yangu ina kifurushi cha dola 1,000 kwa sasa, lakini mpaka sasa hivi weekly passive commission nimeweza kuearn dola 10,000. Weekly passive commission na dola 11,500 na ngapi. Hii ndio ile 30% ninayokuambia kwamba kampuni inakuwekezea. Kwa hiyo nina hela zangu hizi ziko Omega Pro. Siku zikimaliza contract yake narudishiwa kama ilivyo. Ngoja tuje kwenye dashboard nikuoneshe kwenye dashboard ili upate kujua. Omega Pro, hii ndo dashboard. Hapa kuna shortcut, nikitaka kuangalia mkataba wangu umefikia ngapi, nimebonyeza hapo inanionyesha. Huu mkataba wangu wa kwanza wa kifurushi cha dola 5,000 nilikuwa nafanya ku withdraw, lakini nilichomaliza nacho nilimaliza na dola 8,600 na ngapi ngapi. Wakati huo nilikula hela za kutosha. Lakini ina kifurushi cha dola 500 tena kingine ambacho hapa ni kiview na chenyewe utaona hiki nacho kimenitengenezea pesa mpaka dakika hii dola 900 na dola 940 na ngapi na sita. Hizo ndo hela ambazo ziko kwenye nani hiyo. Lakini kingine ninayo hiyo ya dola 100 na yenyewe tuone imeniingizia ngapi kwenye hii akaunti. Imesharudisha shilingi ngapi? 119. Kwa hiyo hivyo ndivyo, hizi ni statement kabisa, lakini lengo hapa nataka nikuoneshe kwamba ile 70-30 rule inavyofanya kazi, kwamba kila wiki hapa kuna kila wiki hii era ya kila wiki kwamba hii ni 10% ya ile team bonus ambavyo jinsi inavyoingia 10% ya team bonus. Kwa hiyo maana yake hii iliyoingia hapa ndiyo 70%, 70 30, lakini ile passive wallet inaingia huku. Kwa hiyo hii pesa hii Ni accumulation ya zile ambazo kila wiki ambazo waga napata. Pesa zinazokuwa zimeingia kwenye deposit wallet hizi ni kwa ajili ya kuactivate nini? Wateja. Kwa hiyo hizi ni pesa. Hiyo ni Omega Pro, ndivyo inavyolipa. 7.7 kama nilivyokuambia ndo people who can bring food on table, ndo ambako huku na sisi tunakazana nao. Ukisema no, ukishare biashara hii na watu wakakwambia no, kumbuka kuna 7.8 people wako busy wanasakama chakula kuleta mezani. Kwa hiyo find the way, jifunze namna ya kutumia hizi technological system, ujue kwamba unakusanya vipi pesa yako kutoka kwa watu. Hiyo ndio Omega Pro. Anyway, nilitaka kuplay video lakini naona muda niko nje ya wakati. Mpaka hapo natumaini tuko pamoja. Lakini kuna watu ambao waliwahi kuwaza wanasafiri, wanapenda safari kabisa. Yani wakisikia safari nywele zao zinasisimuka. Wakisikia safari wanasikia kama vile wamedungwa sindano ya chloroquine. Yani inavyokuwaga na penya. Sasa ukiwa kwenye hii kampuni, kaa ukijua safari ziko nje nje, endapo utafanya yale ambayo kampuni imekuambia ufanye nini, ufanye. Sasa twende moja kwa moja uangalie recognition za Omega Pro. Yani hawanyamazi, wanasema wow, yes, at least ume understand system, umeshare biashara na watu wako, basi na wewe lazima uwe sehemu ya mkate wa kampuni yetu tuweze kukureward. Wana award mbalimbali, lakini walichokifanya kwamba ili uweze kupata hizi award, kuna kitu kinaitwa spill over, kwa sababu system ni timu ya watu wawili huku na huku, haitakuwa calculated. Wanakuhitaji wewe ufanye watu wawili kwako, arau watu wengine utakao wapata waingie chini ya watu wako, hivyo ili kusaidiana wote kuweza kutengeneza timu waweze kukuita stagini. Na hizi volume zinakuwa calculated kwa mwezi, ndani ya mwezi kwenye rank volume kwenye system, ukiwa kwenye system sehemu iliyowekwa rank volume, hapo ndiko ambako unakuta point zako za mwezi. Ukichelewa zinazubaa, ukizubaa zubaa zote mwezi ukiisha zinafuta hapo. Lakini endapo utamanage kufanya kazi kwa mwezi, wewe utakuwa recognized na vyeo mbalimbali. Na ili wewe uweze kuwa recognized, unachotakiwa kufanya ni kuweka A na B kwako. C aingie kwa A. Umeelewa hapo? C aingie kwa nani? Kwa A. Sio C tena umregister kwako ashuke hapa chini, hapana. Lakini hivyo hivyo kwamba ndivyo tunavyoendelea kufanya kazi. Maana yake hivyo mnaendelea kuletana, mnaendelea kuletana, yani connection to connection. Hakuna kile kitu kinaitwa spiral. Hii ina maana gani? Kwamba yoyote atakaye achieve rank, atakaye achieve, kwa mfano ukiangalia tree yangu hapa inaonyesha huyu akapata cheo cha platinum, huyu alimleta huyu, huyu amekuwa gold, lakini huyu hajawa gold. Kwa sababu gani? Hajafikia, hajafanya kazi ipasavyo. Kumbe hii system inasaidiana, lakini kwa sababu huyu kawa gold, anamuhusu huyu, anamuhusu huyu, anawahusu wote walioko huku juu, ndio maana yake. Lakini kama angekuwa hajachomeka hapa direct, asingemuhusu. Kwa hiyo building strategy, it is only two people ili wote tuweze kufanikiwa kuwa recognized na Omega Pro na ranki hizi zifuatazo. Ya kwanza ni associate ambayo unakuwa umetengeneza point 6,000 kwa point 600 kwa 400 kutoka kwenye timu zako, na utaitwa stagini, utavalishwa kapini kazuri haka kwenye shati lako na utaoneshwa congratulation. Huyu wa build akitengeneza point 9,000 na akasaidia watu wawili huko kwenye timu yake wakawa associate, basi na yeye atapewa kipini ambacho kinang'aa zaidi. Lakini mambo mazuri yanaanzia kwenye silver ambako ni point 24,000 kwa 16,000 na anakuwa ametengeneza mabuilder wawili chini yake na anakuwa ameingia kwenye leadership pool 1 na anapata trip ya kwenda nje ya nchi ndani ya Afrika. Lakini Gold Executive yeye zawadi yake ni laptop MacBook mpya kabisa, lakini anakuwa ametengeneza point 45,000 upande mmoja na point 30,000 upande mwingine, lakini vile vile anakuwa amesaidia timu yake, ndani ya timu yake watu wawili wameweza kuwa nani silver, huku mmoja na huku mmoja. Basi ndivyo Yeye anaweza kuwa amepanda cheo platinum, yeye anakuwa ametengeneza point 90,000 kwa 60,000, na vile vile anakuwa na gold wawili, mmoja huku mwingine huku, na zawadi zake anakuwa ameingia leadership pool 2, lakini kingine anakuwa amepata new iPhone. Yani tukizungumzia iPhone ni iPhone ya mwaka huu. Huu mwaka ukiisha, mwaka mwingine ukija iPhone ya mwaka ule, yani the latest one, na vocha ya shilingi ya dola 500 ambayo ni sawa na 1,300,000. Kampuni inakupa, chukua uenjoy maisha, ndivyo yalivyo. Diamond wewe unakuwa umetengeneza pointi 240,000 kwa pointi 160,000, lakini unakuwa umetengeneza watu wenye cheo cha platinum wawili kwenye strong side na mmoja kwenye weaker side, ambako wewe unapewa luxury diamond trip kwenda nje ya nchi. Mwezi juzi walikuwa Panama, Panama, say it again, Panama. Takuwekea na video yake uone kilichofanyika kule Panama. Lakini kingine kuna cheo kinaitwa Blue Diamond. Blue Diamond maana yake huyu ni mtu ambaye ameleta wawekezaji wakawekeza milioni 1, jumla ya milioni 1 kwenye kampuni. Maana yake dola 600,000 kwa dola 400,000, lakini anakuwa na Diamond wawili, wawili upande wa kulia na wawili upande wa kushoto, na anakuwa yeye gari lake analopewa ni hii inaitwa Audi A5, yani ile gari jipya new kutoka kiwandani, gia namba 1 unaweka wewe 0 kilomita, yani unafanya kutoka kwenye makaratasi unabandua mwenyewe. Hii ndio Omega Pro bwana, na madini na saa hii ya madini imetengenezwa na madini matupu. Hii saa ni kama milioni 15 hivi za Kitanzania. Omega Pro inakupa kama zawadi. Lakini ukiwa Black Diamond maana yake unakuwa umetengeneza pointi laki milioni 1.5 kwa milioni 1 na mablue Diamond wanne, wawili upande wa kulia, wawili upande wa kushoto, na nyumba yako inakuwa kama hiyo luxury diamond trip, luxury nini house ambayo ina swimming pool huko ndani, kuna mambo ya hatari, gym room, body room, yani acha kabisa, na utapewa popote utakapotaka. Lakini tuache hiyo, kuna magari mengine ya gharama. Gari kama hili hapa linaitwa hili gari hili linaitwa Lamborghini. Lamborghini Huracan. Yaani hili ni gari la luxury lenyewe. Hili halinaga historia ya kupinduka duniani. Hajawahi kupata kupinduka tangu limetengenezwa. Ni magari ambayo hayana historia ya kupinduka. Ni gari ambalo wewe ukilala ukaliambia hebu nipeleke somewhere, linakupeleka. Litajua taa zinawakaje, zinaruhusije, hivyo hivyo. Lakini unaongezewa saa nyingine ya madini, niseme milioni 45 za Kitanzania saa. Hizi ni digital watch zenye kufanya kila kitu, zinapima pressure, mapigo ya moyo, nini. Lakini vile vile ni saa ya kifahari ndugu yangu, ukivaa unakuwa unanukia pesa. At least sio kuvaa zile za nanilio English gold. Kingine kuna hii Royal Crown Diamond ambayo yenyewe unakuwa umetengeneza point milioni 7.200,000 kwa point milioni 4.800,000 na Crown Diamond wawili wa sita, yani wawili upande wa kulia na wa kushoto, lakini vile vile unaongezewa dola 500,000, nenda kajivinjari. Hivyo ndivyo Omega Pro. Cheo cha mwisho kinaitwa Presidential Crown Diamond, unakuwa umetengeneza milioni 18 upande mmoja na milioni 10 na, yani wewe na timu yako kwa kifupi, na Maroyo Diamond sita, watatu huku na watatu upande wa kushoto, na unapewa dola milioni 1. Mwisho wa yote Omega Pro inakuambia learn, trade, earn and thank you for watching me presenting, and I'm telling you like it is your choice, not chance, that determine your destiny. I love partners, we raise by lifting others. Aha, G Global Lifestyle Entrepreneur. Unaambiwa let's meet to the top, the bottom is crowded. Omega Pro impacting life. Hiyo ndo Omega Pro Company. Karibu sana machampion, karibu sana na washukuru sana kwa kuhudhuria kipindi hiki. Wote mliokaa mwanzo mpaka mwisho, nasema asante. Devota, asante sana. I don't know umetune in from where, lakini asante kwa kuhudhuria kipindi chetu. Diana, asante kuhudhuria kipindi chetu. Madam Proscovia kutoka pande zile za katikati ya nchi. Gratian Shumbusho, asante sana. Dr. Florian, Uncle Ruben, asante sana. Benson Mwansasu from Mbeya. Bob, Bob, Bob.
Asante, asante.
Yes, yes. Asante sana.
Chumba cha mchana kinakutaga kona mbaya mbaya mara nyingi.
Ehe.
Lakini kimeeleweka.
Kimeeleweka vizuri mno.
Haya, asante sana. Niwatakie mchana mwema, endelea kualika watu wenu. Yoyote mwenye swali la ziada namuomba ajiunmute aulize swali lake, atajibiwa hapa hapa, na ukaombe linki kwa mtu aliyekualika mahali hapa uweze kuanza biashara. Devota and Bobu, karibuni sana muanze biashara. Diana, karibuni sana muanze biashara. Hii kampuni ni kubwa sana, ni kampuni ya kimataifa, ni kampuni ambayo iko inabadilisha millions and millions maisha ya watu, wako wanasonga mbele, tukiwemo hata sisi wenyewe maisha yetu tunayaendesha kwa kutumia kampuni ya Omega Pro. Yani I'm happy kwanza nikiwa naona Omega Pro inachokifanya na sisi tunavyoambia watu wanaendelea kuwa successful, basi na sisi ndiyo furaha yetu. Kwa hiyo karibuni sana mwanze biashara. Get link from the person who invited you in this call ili twende kwa pamoja. Asante sana, niwatakie mchana mwema. Bye bye.